Kwa majina mimi naitwa Abedi Yusuf Dosa, natoka kwa Morombo. Timu tumekuja kama vijana washiriki wa ligi ya Mega Cup. Tumekuja kwa ajili ya vipimo vya afya ya wachezaji, pia na uchangiaji wa damu kwa wale waliokuwa watakaye kuwa wako tayari na watakuwa na vigezo vya kuchangia damu. Ningependa tu kuwapa hamasa kwa timu zingine, ni jambo zuri pia kuchangia damu, na ningependa kuwapa hamasa kwamba wasiogope kuchangia damu. Ni kitu ambacho kinaweza kusaidia watu wengine ambao wanapata matatizo kama ajali, watoto ambao wana matatizo ya damu. We mwenyewe pia mchezaji unaweza ukaumia uwanjani ukapungukiwa damu, inakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri na timu zingine pia, washiriki wote wa Mega Cup wasiogope kuchangia damu. Ni jambo tu la kawaida, wala uumii wala uumizwi wala ufanyi chochote, ni kitu kizuri pia. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Dr. Juma Muna, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Eli Specialized iliyoko hapa Ngaramtoni. Ni hospitali ambayo inapatikana hapa karibu na kituo cha polisi, na kwa siku ya leo kama hospitali tumeamua kushiriki kwenye zoezi la uchangiaji wa damu kwa kushirikiana na timu ya damu salama kutoka wilaya yetu ya Arusha DC. Lengo likiwa ni maadhimisho ya wiki na siku ya uchangiaji damu duniani ambapo imefanyika kuanzia wiki ya kwanza mwezi wa sita mpaka wiki ya pili ya mwezi wa sita. Kwa hiyo kama hospitali ya Eli Specialized iliyoko hapa Ngaramtoni tumeshiriki kwenye zoezi hili kwanza kwa kutoa elimu ya uchangiaji damu kwa wachezaji, lakini pia na vijana kama wanamichezo ambao pia ni wadau watakaoshiriki ligi ambayo inategemewa kufanyika wiki ijayo. Na kupitia hili lengo kubwa ni kuwapima vijana kama wanamichezo kwa maana ya timu ya River Boys kutoka kwa Morombo ili kuendelea kujidhatiti na maandalizi kuelekea ligi hiyo. Lakini kwenye upande wa uchangiaji wa damu pia kupitia michezo hii, lengo kubwa la hospitali kushirikiana na timu ya Damu Salama kutoka wilaya yetu Arusha DC ni kuhakikisha kwamba kupitia michezo hii tunanyanyua pia sekta yetu ya afya kupitia upatikanaji wa damu ambazo zitaenda kusaidia wagonjwa wetu hospitalini, lakini pia zitatoa ahueni kwenye upungufu mkubwa uliopo wa damu. Kwa hiyo tunaamini kwenye zoezi hili ambalo tumelifanya na ambalo tutalifanya kwa siku ya kesho mpaka Ijumaa, lengo kubwa ni kuendelea kuokoa maisha ya wapendwa wetu, tukifahamu kwamba kauli mbiu kwa mwaka huu 2021 inasema damu ni uhai na changia damu ili maisha yaendelee. Kwa hiyo ndo jambo kubwa ambalo tumekuwa tukishirikiana, na pia tunatoa wito kama hospitali ya Eli Specialized kwa kushirikiana pia na timu yetu ya Damu Salama kutoka wilaya ya Arusha DC. Tunatoa wito kwa wananchi wote kwa ujumla, hasa kundi kubwa la vijana na wengine pia waweze kushiriki kwenye zoezi hili ambalo lina umuhimu mkubwa sana, tukifahamu kwamba wahitaji wakubwa ni mama zetu wakati wa kujifungua, watoto walioko chini ya umri wa miaka 5, lakini pia bila kusahau vijana wenzetu ambao wamekuwa wakipata ajali za bodaboda, lakini pia na changamoto zingine za kiafya. Kwa hiyo ili tuweze kuokoa maisha ya wapendwa wetu hawa, lazima tushirikiane kwenye zoezi la uchangiaji wa damu ili kwa pamoja tuweze kuokoa maisha ya wapendwa wetu.
Naendelea kuungana na wenzangu ambao wametangulia kuendelea kutoa shukrani. Tunawashukuru wale wote ambao wamechangia na wale wote ambao pia hawajachangia. Kama hujachangia umepata elimu, siku nyingine ukiwa tayari utajua nini ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa kushiriki. Kama hujachangia lakini umepimwa, ukapimwa ikafika mahali kaonekana leo hujakidhi vigezo, utakapokidhi vigezo utachangia. Tunashukuru wote, si pamoja na wenzetu, lakini pia tunatoa shukrani kwa wale ambao wataenda kuokoka kwa ajili ya damu zenu. Tunashukuruni sana.
Naitwa Elivesta Wilson Lukumai, ni director wa Eli Specialized Polyclinic iliyopo Ngaramtoni, kituo karibu na police station Mnadani. Eli Specialized Polyclinic ni hospitali inayotoa huduma zote za kibingwa, lakini huduma za maabara, huduma za kitabibu, tunatoa pia ushauri wa elimu ya afya, lakini pia tunatoa elimu afya ya akili kwa ujumla. Tupo tunafanya huduma zote zinazotakikana kama hospitali.
Lakini leo tuna tukio la kuchangia damu salama katika mkoa wetu. Tumehamasisha vijana na watu wengine tofauti tofauti, rika tofauti tofauti kuweza kuchangia damu kwa ajili ya huduma zote za hospitali. Kama inavyosema kauli mbiu ya damu salama mwaka huu, damu ni uhai, changia damu, maisha yaendelee. Tunaunga kauli mbiu hiyo kuweza kusaidia maisha ya wenzetu. Mimi niwatoe hofu wananchi wenzangu, uchangiaji wa damu ni moja ya kusaidia maisha ya mwenzako, lakini pia ni huduma ambayo ni rahisi, isiyokuwa na shida yoyote, lakini ni salama kwako unayechangia damu, na kwa upande wa mwenzako unayempa damu unakuwa umeokoa maisha yake.